Block 89.
Kingine bwana, leo kuna mechi ya pre-season baina ya Yanga na Polisi Tanzania. Hii Polisi timu ya Moshi pia tunapokwenda huko pia. Hii Polisi ya Moshi. Yanga leo amefungwa goli 2-0. Ehe. Lakini ni pre-season bwana.
Mungu wangu.
Haijalishi.
Shade.
Hilo.
Na huyo Ali alivyovaa.
Shade. Shade. No, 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 no,
Hii Polisi bwana,
Hiyo ni Yanga.
no.
hii Polisi Yanga ndo kafungwa 2-0.
Yanga yude ma
Hii Polisi bwana inasimamiwa na kocha Suleiman Matola.
Yule Simba.
Matola amekuwa ni mtu ambaye anapata matokeo mazuri sana kucheza na Yanga. Alitoka Matola awe kocha, anaifunga sana Yanga.
Ndio.
Yani kuliko yeye kufungwa na Yanga. Na Matola kumbuka kwamba amechezea timu ya Simba, ashakuwa captain wa timu ya Simba.
Suleiman.
Baada hapo akatoka akaenda South Africa kule kwenye timu ya Super Sports United. Pia kauli zake hapa. Kwa hiyo amekuwa na chembe chembe, ana damdam za mnyama.
Ana tu vitu.
Kabisa.
Ana vitu fulani vya mnyama mnyama. Kwa hiyo kila anapokuta jezi ya njano tu yeye. Yeye anakuwa mdudu.
Mtu mbaya.
Kafanya hivyo akiwa Lipuli, kaifunga Yanga.
Lipuli FC.
Lipuli we.
Lipuli FC.
Kaa humo. Hebu sema Lipuli.
Lipuli, afu inabidi uishi.
FC.
Allah.
Pia akatoka zake Lipuli kaja zake Polisi Tanzania leo kainyuka tena Yanga.
Kae humo.
Kwa ana rekodi nzuri sana na Yanga bwana Suleiman Matola.
Ndio.
Kesho kutakuwa na mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara, ambao mchezo utachezwa Simba na Azam katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Leo kulikuwa na press conference pale ya wasemaji, msemaji wa Azam pamoja na msemaji wa Simba bwana Haji Manara. Manara ametamba sana, ameongea sana na sana, amejitumwa sana, amesema kwamba kipigo kwa Azam kipo pale pale.
Amejitutumua.
Na msemaji wa Azam amesema wamejipanga vizuri, na ukiangalia hizi timu wote zimefanya usajili. Simba amefanya usajili na Azam pia kafanya usajili. Isipokuwa kuna kitu kimoja ambacho ningependa mashabiki wa Simba pamoja na wapenda mpira kesho wafuatilie vizuri mechi. Kuna mtu mmoja kuitwa Abubakar Shwaboy,
Wewe.
Showboy.
midfield wa Azam. Huyu mchezaji bwana, sikuficha, anapochezaga na Simba na Yanga huwaga ana kiwango cha hali ya juu. Na siku moja nilikaa na mwenzangu mmoja hivi tunaangalia mechi ya Simba na Azam. Azam alifunga goli 3-1. Nikamwambia leo angalia midfield za Simba zitapata tabu hapo katikati kwa huyo mtu kuitwa Shwaboy. Hakuamini nilichomwambia, akaona kama siala, lakini mpaka dakika 20 akanipa mkono akamwambia mwanangu umezungumza kweli.
Pweza tena.
Kwa hiyo naamini mechi itakuwa kali sana na nzuri zaidi. Huku kuna Shibobo Simba, kuna
Wewe.
Shibobo.
Kahata, kuna Deo Kanda, Azam wana Ndikumana, wana Abubakar Shwaboy, wana Idi
Ala shaikiti bobo.
Ndikumana
Suleiman Nado, Ndikumana huyo raia kutoka Burundi.
Vipi?
Kaa umo umo.
Vipi?
amefanana jina na mume wa Irene Uwoya.
Wailiwoya.
Huyu anaitwa Suleiman
Marehemu.
Marehemu.
Ndikumana anaitwa.
Okay, sasa nijua ni ndugu yake.
Pia Azam kocha wao, isipokuwa kwamba Azam kocha wao ni mpya. Amemchukua msimu huu kutoka kwenye klabu ya KMC. Wa Simba kocha wao anakuwa ni msimu wa pili sasa. Kwa kiufundi baina ya mwalimu kwa mwalimu, lazima kidogo Azam itayumba kidogo kwa sababu mwalimu wa Simba yupo muda mrefu. Huu msimu wa pili. Mwalimu wa Azam ndo kwanza niseme mjini hata Christmas mbili pia ana. Kwa kidogo katika kiufundi wa kimchezo, Simba anaweza akazidi kidogo Azam, japokuwa kwamba Simba wana wachezaji wengi ambao ni wapya.
Yeah.
Wale ambao wachezaji wao tegemezi wengi ni wapya. Unapozungumzia Deo Kanda ni mpya, kuna Shibobo ni mpya, kuna Brazil watatu wamechukua ni wapya, kuna huyu Strike nani huyu, kuna nani mwingine, kuna fullback yao wengine mpya. Kwa wachezaji wengi Simba ni wapya. Azam wao wana wapya lakini si wengi sana. Wamechukua wapya kama wachezaji kama watano au sita hivi. Isipokuwa tu mifumo mwalimu wao bado, kwa sababu mwalimu wao pia ni mgeni. Kwa naamini kwa mechi hii naipa nafasi kubwa sana ya ushindi Simba Sports kutokana na mwalimu wao kuwa ana muda mrefu. Kwa mifumo yake itakuwa ni rahisi sana kukamatika kuliko mwalimu wao ambaye Azam ana mwezi kama mmoja hivi natoka ajiunge na klabu. Lakini mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa tough. Na pia ukiangalia story ya Azam na klabu hizi za Simba na Yanga kwenye makombe huwa anazisumbua sana. Ila kwenye ligi huwa anasumbuliwa sana, ila kwenye makombe haya huwa Azam ana historia nzuri sana. Kwa sababu kashafanya hivyo kwenye
Sasa kwa nini kwenye ligi wanasumbuliwa?
sijajua sasa inakuwa na tatizo gani kwenye ligi, lakini kwenye makombe Azam Simba kishaifunga kwenye Kagame, kisha kukutana na Mapinduzi Cup, kote anapata matokeo mazuri. Lakini anapofika kwenye ligi mara nyingi inakuwaga ni asilimia chache sana Azam kuzifunga Simba na Yanga. Ila kwenye makombe naiaminia. Kwa naamini kesho pia Azam anaweza akapata pia matokeo mazuri kwa historia yake hiyo ambayo aliiweka.
Block 89.